Ondoka, umeona, kaambia aje haya. Basi kwa hiyo tukatoka hapo, alivyoenda akaichukua kweli pikipiki akaja nayo ya boxer. Haya ni kuliko kwa jinsi nilivyopitia matukio ya pikipiki sasa nilikuwa sina hata nayo, si unajua zile. Akawa yeye mwenyewe ndo anaendesha. Kwa hiyo tumetoka pale akaniambia twende sheli kabisa, maana huku tunakwenda huku tunaenda ni mapolini. Unajua mapolini huko ndani ndani Dodoma. Kwa hiyo yani hapo hamna sheli huko wala huduma yoyote. Kwa hiyo twende sheli tu kabisa. Tulivyoenda sheli akaweka mafuta shilingi 15,000. Umeona? Basi pale ndo akaniambia leta 10,000, hiyo 10,000 yenyewe basi. Nikawa namtania tania hapa 10,000 yenyewe haijatimia, umeona. Ipo shilingi 7,000 tu. Akaniambia basi leta hiyo hiyo sio. Nimempa hiyo akaongezea, nikaona pale wameandika sheli mafuta 15,000 kwa mafuta. Safari ikaanza. Basi hao tukanyosha, tulitembea, tulienda. Si unajua ni mbali, yani kiufupi ni mbali. Tulienda ndugu yangu, tulienda na unakaa kwenye pikipiki hadi unachoka. Ilifika muda mimi mwenyewe tushafika ndani ndani huko, nikamwambia leta nikusaidie kuendesha. Nikawa namsaidia na mimi kuendesha hivyo vitu, tumeenda tena niuliza, kumbe kuendesha unajua? Nikamwambia za matukio tutakutaja afu kuendesha uje. Basi nenda nimepita sehemu nyingine makorongorongo kama machimbo machimbo hivi, umeona imekaa kama mbuga sio mbuga. Tumeenda ndani ndani hadi kwa huko tulipofika kwa mtaalamu. Huwezi amini nimefika pale watu wengi sana, kwa yule mzee wengi wengi. Yaani mzee ambaye kumbe ni maarufu afu yuko porini sana. Hadi magari nimeyakuta magari ambayo kidogo ya hadhi za juu, watu wapo kule wanahitaji huduma. Basi fika kwa yule mzee nikananilio, tukakuta pale na maana ni foleni, umeona. Basi foleni kubwa sana. Tukakaa sana na Tony. Wakati tulifika pale mida kama ya saa 6 hivi kama sikosei, saa 6 nenda saa 7. Ila tulikaa hadi kama imefika mida ya saa 10. Yaani hiyo siku kama yote ya kama aliharibu hivi kufungua duka kufungua kama mida ya saa 10 nenda saa 11. Afu uzuri na yeye alikuwa anataka akaongee naye. Kwa hiyo yaani haikuniwia vigumu sana mimi, yani kama vile nimemchelewesha hamna nini, na yeye mwenyewe maana alikuwa na kama na matatizo yake. Kwa hiyo ilikuwa tumekaa maana wote tumerelax. Ilifika muda tukawa tunaenda hivyo hivyo kutafuta tafuta vibandani bandani huko chakula kwenye sababu kuna miji mingine ya watu unakuta poli miji poli miji, sio miji miwili mitatu hivyo. Basi tukakaa pale, imefika hadi mida saa 10 nenda saa 11, 11 hivi ndio kidogo tumerudi rudi, tushazunguka zunguka tukakuta watu wamepungua. Basi ikabidi kaingia mule kwa yule mzee, akaingia yeye kwanza, akaenda kaongea ongea ongea naye. Basi nikasikia huko anamwambia bwana, kuna naniliu, kuna rafiki yangu nimekuja naye hivi na hivi. Basi anamwambia hamna shida. Yule faza anatumia utaalamu fulani hivi kama ndala, yani ndala hizi tuseme hizi ndala, chukulia ndala zile za ngozi, yani vile viatu vya ngozi, si unavijua vile vya ngozi.
Ndala hizi za kuvaa hizi kanda mbili.
Sasa chukulia soli ile ya ndala ile ya ngozi, sasa unakuta ya mtoto kwa unakuta anazipiga piga hivi, yani inuka inua inuka inua inuka inua, mpaka muda fulani anakuja na mwenyewe anajua anavyozifanya fanya zile ndala, anazitofautisha tofautisha mpaka baadaye ndo anaanza kukuelezea, anakuelezea wewe kuanzia hii mpaka Z bila wewe hata kumuelezea chochote kuhusu matatizo yako. Yaani yeye anakujua kuliko hata nahisi watu wanavyojifahamu wewe mwenyewe ilivyo, maana maadui zako jana anakutajia yale ambao hawajui. Basi kwa hiyo akaanza Tony Tony, baadaye ndo akasema mwambie aje. Sasa wakati sisi ndo tunaingia, anaingia Tony pale, afu na namaliza anaingia mimi, muda mimi naingia mimi nilipishana na mdada fulani vitu, mtu mzima makamo, mtu mzima tuseme ni mtu mzima, lakini maana kusema mdada tuseme si jinsia ya kike, lakini yeye ni mtu mzima yani, umeona, sema kama mama au mdada, mama.
Mama.
Na aka anatoka. Kwa hiyo tukapishana naye pale mlangoni. Tulipopishana naye, basi yuko vizuri tu. Basi katoka, huyu akawa ameondoka. Basi tukaingia. Kwa hiyo nilipoingia na mimi pale Tony kwa shatangulia, nilipoingia mimi tukakaa mzee akaangalia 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 akaangalia. Basi ndo akaanza na mimi, maana ndio kijana ana matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa sana. Bora umekuja si na nini nyota yako imefungwa, umeona, nyota yako imefungwa, si na nini, kimvuli kimefanya kimechukuliwa, si yani aliongea vitu vingi, alafu na mazingira kama yale, sio mimi sijawahi kwenda mambo ya utaalamu, kwa hiyo nilikuwa sina uzoefu nao sana. Kwa hiyo nikawa vingine navisikia sikia tu kwake mambo ya nyota, sijui mambo ya vimvuli na nini, navisikia kwake. Basi.
Akasema chungu hicho hapo, toeni sadaka. Basi ndio tena akaniambia toa hela yote ulionayo, umeona, ikaeke mule. Umeona, sasa mimi nimeenda nikaeka, umeona. Basi kuweka mule hela, akaniambia ukiweka hiyo hela usigeuke. Yaani njoo hivyo hivyo kinyume nyume, yani unavyoweka hela huku na maana unarudi pale kukaa hivyo hivyo kinyume nyume kimgongo mgongo. Basi tukafika pale tukakaa, basi ndo akamuelezea na Tony na akamwambia vipi maendeleo yako? Akamwambia da mazuri mzee. Mambo yanaenda. Anasema kijana na wewe. Da, akamwambia mzee kama hivyo ulivyoniangalia. Kwa hiyo nataka tukusaidie nini umeona? Unataka ujisafishe wewe kama wewe au unataka ufanyeje? Nikamwambia mzee hapa nyewe matatizo yangu huko nilikotoka huko nyewe sasa sijajua maana si natafutwa, maana niliondoka kuna vyombo vya watu kwa naendesha vya moto. Nilivipora kwenye mazingira ya kutatanisha tu hivi hivi kikaondoka, afu kwenye sijajua bosi mpaka sasa hivi. Da, nilikuwa naomba hata ile kesi yenyewe kama unaweza basi hata uifute kama afu hivyo yani, afu ndo kimaliza ndo nijue hata kujisafisha hata mwili niondoe mikosi. Basi itakuwa gharama kidogo, itakuwa gharama. Mna matatizo mengi sana, inahitaji gharama, gharama sana, gharama, umeona. Kana ng'ang'ania ni gharama. Sasa nikamwambia mzee naweza kagharimu shilingi ngapi? Akaniambia ni matatizo yako hadi yakae sawa yote, yani na wewe jumla yote atakuwa na 200,000. Akaambia 200,000, 200,000. 200,000 mzee naitolea wapi umeona? Ndio hivyo kijana, natakiwa nini? Nikamwambia mfadha nisaidie, saidie basi hapo utakaponisaidia alafu taniliu. Kwa hiyo wewe ulikuwa na akiba ya shilingi ngapi ambayo unaweza tukaanza nayo? Nikamwambia ni kwa sasa hivi hapa nyewe huku mpaka sasa hivi ni kama nimekimbia matatizo, nimekimbilia huku. Nishakaa mpaka nimefikia hatua ni kama akiba zenyewe zimeshakata, umeona. Kwa hiyo sasa unataka tukusaidieje? Tony, vipi? Mbona siwaelewi umeona? Basi akaniambia mna fadha huyu msaidie, huyu ni kama ndugu yangu sina nini. Basi ndo basi pale pale mganga akasema ngoja ngoja nimalize tutoke hapa Kilingeni. Umeona? Ndio nikaambiwa mimi tusubirie hapo kwanza. Basi mimi nikawa nimetoka nje. Kwa hiyo akaongea na Tony, akampa dawa na maelekezo yake kuhusu mambo yao yanayoendelea. Basi baadaye akawa ametoka na yule Tony. Sasa ametoka na Tony akasema twende ni vitu ongee, maana hapo sasa wateja washakatakata, maana tuko sasa sisi na yeye. Akasema sasa hapa kuna kazi nataka nisaidie, umeona. Umeona? Sasa Tony ndo akamuuliza kazi gani? Akasema kuna kazi hapa nataka unisaidie bwana. Kuna wewe unataka msaada kwa mambo yako. Basi na hapa kuna kazi ambayo unaweza ukapata na wewe kipato hata cha kunaniliu. Umeona, hata na mimi mwenyewe kwenye hiyo kazi nimeahidiwa vitu kidogo, vitu vingi tu. Sina kwamba tena shida, sina shida, umeona, anatuonyesha maeneo. Haya maeneo yote yangu haya mashamba ya watu wote watu wanalima, mimi nawalipa na nini. Kwa hiyo najiweza, sio kwamba labda yake labda ana shida nayo, a. Lakini sasa kutokana na matatizo afu inabidi sasa upitie njia hizi hapa ili uweze kujaribu kusolve matatizo yako. Ina maana ni kama moja wapo ya naniliu. Tena umekuja muda mwafaka. Umeona, sasa nataka kujiuliza hiyo ni issue gani? Basi ndo akasema kiufupi iko hivi, huyo mwanamke alokuja hapa, yule mwanamke bwana ana shida ya mme ana mwanamume anakaa nao, yani yule mdada ambaye kumbe tu ndio yule mgonjwa ambaye tulipishana naye pale kwake, ni mwanamke ambaye alikuwa amekuja Kilingeni tu.
Mwanamke gani?
Umeona? Akasema huyo dada ana matatizo yake alionayo yeye. Sasa hapo bado sisi sasa hatujamjua, ila yeye alituambia tu mwisho wa siku tulimuuliza ni mdada gani, ndo akatutajia yule mliopishana naye wa mwisho anatoka hapa. Kwa hata sikuwa nimemkalili sana, lakini bado picha yake ilikuwa inakuja. Akasema yule bwana matatizo yake mme akai, akipata mwanamume akai siku mbili siku tatu. Kwa hiyo yule ana hamu au ana shida ya kupata mwanaume wa kuishi naye, alafu ana shida na mtoto. Na alafu mambo yote ni yeye, yaani mambo yote ni yeye mwenyewe, yuko vizuri, anajiweza. Sio kwamba labda mwanamume eti wa kumhudumia na nini, yaani ana shida ya mwanamume huyu amzalie mtoto, alafu yaani ana shida ya kukaa na mwanaume, alafu ana shida na mtoto. Lakini sasa wanaume kwake hawakai na mtoto hana mpaka umri ule. Da, kwa sasa hapo wewe kama utaona inakufaa nikuunganishe naye, umeona, utaishi kwake, utanini, yaani hivyo vitu vingine utamaliza.
Yaani yeye huyu mwanamke yeye yuko vizuri kabisa kiuchumi, yani
Yaani mwanamke yuko vizuri kiuchumi. Ina maana ni mtu ambaye ana mabiashara yake, yuko mwanaume alafu na mtoto.
yeye shida yake tu ni mwanamume.
Basi Ndo nanili pale Tony akaniambia angalia issue hiyo, fursa hiyo hapo, ichangamkia fursa hiyo. Nikawa namtania tania, naambia mzee mwenzangu mimama si unajua zile kana mimama na yenyewe nao naziweka nayo si unajua zile. Akaniambia hamna fursa hiyo, sina shida, sina nini na nini. Basi Tony ndo akanipa mpampa pale. Basi sasa akasema sasa hapo inakuaje hapo, umeona? Akaniambia sasa hapo itabidi hapa nimemwambia kesho kutwa aje tena. Kesho kutwa aje tena, hapo ndo itakuwa kila kitu nishaweka tayari, sina nini na nini. Basi kwa hapo basi nyewe cha kufanya kesho kutwa nyewe fanya nini, njoeni. Na maana mtakavyokuja mimi mwenyewe pale pale nitafanya nini, nitamuelekeza kila kitu kitakachoendelea pale, sawa, imradi tu nyewe msiniangushe. Kaambia basi sawa, haya. Basi kawa nimeagana agana na yule father, kwa tumeondoka. Basi njia nzima siku hiyo tulikuwa tunapiga story, sio tena vijana tena tulipata story kama hiyo. Basi ndapokea anambia okay, zingua zingua, mimi namchukua naongezea vifaa vya dukani, sio zile. Afu anaendelea hivyo hivyo, naona shida unazipenda. Basi hivyo tunataniana taniana, safari inaenda. Basi hadi tukawa tumefika dukani. Basi tufika dukani sasa, nikamwambia Tony vipi da? Mimi mwanangu hapa yenyewe sina hela tena, nikusema eti sitakuja tena na kwa yule mtaalamu hapa mwenyewe nishaishiwa. Basi yani kama alikuwa na moyo fulani akaniambia, kwani wewe sikasema kesho kutwa basi tutaenda, maana hata mimi mwenyewe kuna vitu vingine ameniambia nizitumie tumie hapa, hata kuanzia kesho kutwa hivi nimuulize, niende nikaangalia maendeleo yanaendeleaje. Kwa hiyo tutaenda au sijali. Basi haya haya. Akaniambia sema sasa pikipiki hapo tena itakuwa sio ile mzee, sio ile mzee sasa atakuwa anaenda nayo kazini. Kwa hapo pikipiki itakuwa tutakodi. Haya haya basi. Kaachana naye. Basi niachana naye. Basi mimi nikaendelea tena na mahusiano yangu ya huku. Umeona tena huko wenyewe nikawa kama mdananda, kwa sababu inafika muda fulani tena sijui nakula wapi, naenda kule kule hotelini kwa dada nakula vizuri tu. Hapo ndio hivyo ni mahusiano yetu ikawa kama vile na mwenyewe kashatokea tu kuyaelewa. Nikifika pale ananiletea chakula, muda mwingine hadi dada yake nasikia anauliza vipi uko hela ushachukua? Mwana kashanipa, umeona. Kwa hiyo maisha akawa naona anaenda hivyo. Basi kesho kutwa yake bwana sisi tukaenda ndugu yangu. Kesho kutwa yake tulienda sasa, tukawa tumekaa sasa tunazunguka zunguka maeneo yale yale. Basi ndo yule mtaalamu muda fulani sasa sisi tumeshakuja hivi, ameshatoka naye nje. Kutoka naye nje ndo akawa anamuelekeza, anaambia sana maana kaka kama pale yule ndo nyota zinaendana, umeona. Hasa hapo sisi tunamsikia, lakini tunajifanya kama tuna maongezi mengine, tunasubiria huduma. Maana nyota zinaendana. Umeona, afu yani ukiwa naye huyo
Mganga sasa anamwambia huyo mama huko anakuoneshea wewe kwamba
mganga ndo anamwambia ukiwa naye kijana ndio sasa naongea yani kama vile wana maongezi yani tunawasikia na sisi tunajifanya na maongezi yetu, ila mama ananiiba ananiangalia, afu sisi tunajua kinachoendelea, lakini wao ile dada hajui, afu na mganga ajifanya hamna chochote yani kinachoendelea, kwamba hata hatujakutana nao.
ikiwa nyinyi mnajua kinachoendelea.
Basi naye ndo mambo itaenda, ndo nyota zako zote itang'aa, mipango yako yote itaenda, na ndo mwanaume ambaye atakufaa kukaa naye. Basi ile mama ndo akamwambia sasa itakuwaje, atakubali au inakuwaje? Akawa mganga anamwambia tu yote niachie mimi. Yaani hapo ishafika kwa babu nani, si umeona? Niachie mimi, yani mambo yote yataisha. Yaani wewe nisikilize mimi, kila kitu kinaenda. Basi. Da. Sasa ndo mganga bila kujifanya vile kama hatufahamu hatujui, ndo akasema nyinyi vijana njoeni, sio tukaja pale. Vipi umeona nani, akawa anaongea kama mtu fulani ambaye hatujawahi kuja kwake wala hatujawahi kuonana. Umeona? Vipi safi? Maana akamwambia safi. Basi kwa nahitaji tuongee na wewe hapo, umeona? Nikamwambia mimi basi nikawa nimebaki pale. Basi akasema kuna kitu nimekiona kwako kijana, una nyota fulani ambayo inaendana na huyu dada ni ambaye mkiwa wote katika mahusiano. Kwani umeoa? Umeona mganga ndio umeoa? Nikamwambia hamna, bado sijaoa. Basi ukiwa naye huyu mambo yako yote yataenda sawa, kwa sababu nyota zenu zinaonekana zinaendana, lakini ni sio mwongeaji sana, labda mnaweza mkabaki wenyewe mkafanya nini, mkaongea. Basi mganga hivyo akawa ametuacha hivyo wenyewe wawili, alafu akawa amenyanyuka ameondoka, alifika kama vile ana kazi zingine za wagonjwa. Kwa sasa mimi nikawa nimebaki na yule dada. Sasa nimebaki na yule dada, kwanza hajaanza na mimi tena kwanza sijaanza. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki hivi tunasikiliziana. Yeye ananiangalia na mimi namwangalia, muda mwingine namuogopa hivyo hivyo. Basi sasa ikawa yule dada ndio ikabidi aanze. Akaniambia basi samani, umeona? Nikamwambia bila samani. Kwani mganga kila kitu ashakuelezea? Nikamwambia kila kitu kila kitu kipi, umeona? Akaniambia hajakwambia mganga chochote. Nikamwambia mganga mimi hajaniambia chochote.
Basi akaniambia basi labda tutoke mazingira haya, umeona, tutoke sehemu basi. Ndio nikamwambia tutoke, yani hapa tunaenda wapi? Maana kwa hiyo kila kitu nikawa nakielewa, lakini sasa na mimi nikawa najifanya naekaeka ugumu ugumu hivi, unajua tena kama mtoto wa kike sasa ndo natongozwa. Basi tumetoka basi tukaenda sisi tunatembea naye. Sasa kutembea naye ndo mdada ndo ananiuliza vipi, nikamwambia safi. Umeona huku unaishi maisha mazingira gani? Nikamwambia ni bwana nimepanga na nilio nimepanga kule maeneo ya Chang'ombe, umeona. Familia yako iko wapi? Nikamwambia ni familia yangu kivipi, yani wazazi wako na nini? Nikamwambia ni story ndefu kidogo, ila wazazi wangu wapo mkoa huu, wapo mkoa mwingine tofauti. Mimi huku nimekuja kuaso, natafuta maisha kwa naendelea tu na harakati zangu za hapa na pale. Umeona? Akasema sasa hapo umepajuaje? Umeona? Hapo umepajuaje? Nikamwambia hapa nilikuja tu na kumsindikiza huyu hapo ndugu yangu, lakini huyo ndo alikuwa na shida zake mwenyewe za kibiashara biashara. Basi sasa ndo nakuja hapa ndo nakutana na issue kama hii. Kwa tu dada akuja kama mimi naishi yote pale pale kwa mganga au labda anahitaji huduma yote. Sasa akaniambia basi kwa nini mmekuja na usafiri gani? Nikamwambia sisi tumekodi pikipiki hiyo hapo ndo tunarudi nayo. Kwa hiyo tunaweza tukarudi nayo yote au na au inakuwaje au unaogopa sana? Akamwambia hamna. Basi akaniambia basi sawa, ngoja tumsubirie basi. Basi kawa tunasubiria subiria yale naniliu Tony hadi akawa ametoka mle ndani. Sasa ametoka mle ndani, mimi nawaza sasa niende sasa kwa mganga nikamuulize mganga kwa vipi, kwa hiyo ndio mambo yote yashaisha kitakachoendelea. Au kwingine muda mwingine tena nawaza tu ngoja tu nibaki baki tu hapa hapa tu nijifanye hata kwa mganga sipafahamu, maana nishamwambia nimemsindikiza huyu kwa mganga nitakufuata nini. Basi hivyo, kwa hiyo hata sikwenda. Tony alipokuja pale, nilipofika nikamwambia Tony, inabidi na dada naye tumpe lift. Akaniambia basi hamna shida basi. Sasa sijui ile yani sikutaka kuwa naona mapepe mapepe sana. Yule Tony alipokaa kwenye pikipiki ndo anataka kuendesha, mimi nikajifanya nimetangulia. Akaniambia hey, mbona tangulia katikati? Maana akaniambia twende tu hivi hivi tu kaya. Akasema hamna bwana, mimi mtu wa kike naogopa, umeona naogopa siwezi nikakaa huku nyuma. Unajua huku baba yenyewe na mituta mituta anaweza kukaruka mule, mimi mtu wa kike nikawa nimewaangusha. Ngoja mimi nikae katikati basi, na nikaa katikati. Sasa tumeenda tumefika sehemu sasa mbali, maana sasa tunaongea muda mwingine masiara siara, sehemu ya kucheka tumecheka. Ile dada akawa anarudisha mkono kama ananishika huku, si unajua kwa anapitisha mkono kwa nyuma anakuja ananishika shika huku. Basi sasa muda mwingine kana anakaza kaza, muda mwingine nashtuka shtuka, umeona. Sasa ndo akaniambia unaogopa ogopa nini si nani? Kumbe mimi nilikuwa nakuona mpole mpole na nini, kumbe upo vizuri, upo si ilijali, si unajua zile anaongea. Tony yule kule mbele anacheka, si unajua zile. Basi da muda mwingine ndio hivyo aibu aibu tukaenda. Basi sasa tumeenda naye dada ndo ikafika muda akasema kwani sasa mna haraka gani au mnawahi wapi? Eti akanajua yule bodaboda. Akaambia eti bodaboda kwani sasa hivi unawahi wapi? Sasa tukaenda sehemu fulani tu si hivi na hivi na hivi nikakuelekeza maana. Yule Tony akasema dadangu sema leo na nanilio kidogo na process kidogo, maana mimi nauza duka afu natakiwa niende nikafungue duka. Duka ni si hata kesho, leo siku yenyewe ishaisha, si na hivi na hivi, umeona nini? Naongea na Tony naye bado anampinga pinga sababu afikiria ile pikipiki yenyewe ile jamaa gharama zitakuwa kubwa, sina nini muda mrefu. Basi lakini imefika muda sija kadri tunavyozidi zidi kuongea, umeona zidi kuzoeana. Ikafika muda naye Tony kumbe naye kama alikuwa anamuenjoy. Tumefika sehemu, yule dada akasema kunja, tukakunja, tukaenda hadi nyumbani kwake. Da, sasa kilichonishangaza na kunistaajabisha, tumefika sehemu sasa ambako yeye ndo nyumbani kwake sasa na ndo anapodai kwake. Nyumba nyeupe hivi imepigwa na ni rangi nyeupe, si unajua. Basi safi, akapaki, tukapaki pikipiki, kashuka akaenda, akasema ngoja nifungue basi mlango, maana akafungua mlango akawa ameenda ndani mle. Akaenda ndani sasa nikajiuliza maswali. Huyu anatembea hadi na funguo za hii nyumba kubwa, umeona anaishi peke yake, umeona. Basi kaenda enda baadaye tena akawa ametoka. Alivyotoka akasema twendeni sehemu tukale, sijui zile. Akasema mambo ya Victor.
Na maisha yake yalikuwa mazuri kweli hapo mlivyoona mazingira yake.
Dada sasa maisha yake mazuri sasa sijua kazi yake wala harakati zake. Basi hapa sasa tukawa tumetoka tumeenda hotelini. Tumetoka tumeenda hotelini sasa sijua akawa ananienjoy au hamjapapenda hapa si unaona zile.
Akatuagizia chakula ujue, ni chipsi, nyama hizi, nyama choma hizi, kibao, minyama choma kibao ndugu yangu.
Mm. Mm.
Aisha.
Ukaona hapa ndo hapa hapa.
Ngaona hapa ndo hapa hapa sugar mami. Basi minyama kibao nakwambia tumekula. Tupo na Tony hapo, tumekula sana minyama ile. Da.
Mm.
Maana basi tumekula minyama, mwisho wa siku akasema hapa nikana mjapapenda mja relax hapa, anakuja kuja watu aina mbalimbali. Hebu ngoja tutoke basi, tukawa tumetoka tena, tumetoka tukaenda mazingira ya baa.
Mm.
Basi kufika pale mazingira ya baa hapo tena Tony hapo mwenyewe tena naye kama ameshabweteka fulani tena kashasahau hata kama pikipiki ya mtu, kashasahau hata kama kunaenda kunaisha kwenda kufungua duka.
Mm.
Basi tukatoka hapo ndio tukaingia mazingira ya baa, tukawa tumekaa. Sasa tumekaa pale baa muda huo yeye ameagiza naniliu lile nini la tunda, lile juisi la tunda kubwa ameagiza, ameshaletewa pale mezani amekaa.
Mm.
Basi ndo akasema si mimi na nyinyi mnataka vinywaji gani? Umeona? Mimi nikamwambia mimi natumia soda tu. Umeona soda kweli bia unywi?
Mm.
Umeona? Nikamwambia mimi bia sinywi.
Mm.
Umeona mimi nakunywa soda tu, mimi bia situmii. Basi da akasema na wewe, na yule naye Tony akasema mimi nakunywa soda tu.
Mm.
Basi wewe soda gani? Umeona? Mimi nikamwambia Mirinda. Mirinda wewe mtoto siwezi. Basi na wewe Tony, umeona Tony akamwambia nataka Pepsi. Basi kwa tumehudumiwa hivyo. Akasema kwa hivi nyewe bia mnywe? Akasema si bia tu. Basi kama mimi hata mimi mwenyewe bia sinywi sina. Tukakaa naye pale, tumekaa tena, akaagiza tena chakula. Si unajua zile, akaagiza tena chips. Akaambia ila hapa tumeshiba hapa hamna. Akasema nyie kuleni. Basi tukala chakula pale, tukala basi stori za hapa na pale. Asa Tony akawa mjanja, muda mwingi akawa ananiacha naye. Sasa unajua tena na sisi vijana kuongea ujasiri sana wengi kwa mtu kama yule pale, labda hata una vileo kichwani na nini, jitoe ufahamu sababu ni mtu mzima.
Mm.
Lakini sasa inanipa muda, inanipa wakati mgumu.
Alikuwa anaonekana ni mzee mzee sana au tu ni na alikuwa bado yuko vizuri labda.
Makamo. Bado yupo vizuri lakini
Si kwamba utakosa kumtamani.
unamtamani ila ni makamo, lakini sio ile mzee sana, ni mtu mzima lakini sio ile mtu mzima ambaye wa heshima zake ambaye unaweza tukafika mbe njiani, sio kuna watu wazima ambao unaona bora hivi unaweza hata nikamsalimia so basi.
Mm.
Sasa kaniacha naye dada akawa amesogeza kiti, tumekaa naye karibu. Basi kaa naye pale tukawa tunaongea naye. Maana mtu anazidi kunijaji jaji sio zile hivi na hivi na hivi. Akababa mimi bwana sehemu nimepanga, akaniambia sasa basi naomba kama unaweza na kama na wewe kweli umenipenda kweli kama mimi ninavyokupenda, naomba unaniliu ubebe nguo zako uhamie pale kwangu. Sasa mimi nikamwambia hapa kidogo utanipa, naomba na unipe nafasi kidogo hata nikae nikafikirie, kwa sababu gani sio rahisi hivi na hivi tu tumekutana tu from nowhere, alafu kasema ndaanza nikaishi na wewe sina nini, nahitaji tupate muda kidogo tukae tuongee.
Mm.
Maana akaniambia sasa muda gani?
Mm.
Wakati muda ndio huu, hata ikiwezekana hata sasa hivi twende.
Mm.
Maana basi kuongea naye, lakini bado kama namwekea vikwazo vikwazo fulani hivi, sababu kama nazidi kuingia naye off. Basi kutoka pale nani yule Tony akaja, alivyokuja pale akasema sasa vipi jamani, tunaweza tukaondoka sina nini, nikaenda nikaangalia shop. Basi yule dada akasema kama vipi twendeni, umeona twendeni twendeni. Haya, tukatoka tena pale tukaenda tukazunguka naye tukaenda hadi dukani pale. Kufika dukani akamtafuta yule jamaa bodaboda akampa pikipiki yake. Umeona sisi tumesimama pale dukani kwake, akaja akafungua dukani kwake. Umeona dada anacheka cheka, duka lenu hili naona mnajitahidi sina na nini, umeona. Nikamwambia hamna, duka sio letu, hili duka la bosi, umeona. Basi sasa ile Tony alivyorudi ndo akamwambiaje, mbona pikipiki tena hauna? Umeona. Akamwambia pikipiki ile tulikuwa tumeikodi. Umeikodi eh. Hii mbona niambia shilingi ngapi sasa sina nini tukailipia, umeona. Akamwambia hamna, achana nayo, maana nishailipia, wewe iache tu. Ile tunafahamiana nani nishamlipa, umeona. Akasema haya, kwa hiyo hamna shida. Akasema hamna shida yoyote. Da basi. Ndo akasema sasa mimi mwenzio mimi nataka nitoke naye, umeona. Akasema nataka utoke naye. Kwa mnarudi tena hapa au? Maana akasema yeye mwenyewe tu kama atarudi huku haya, ila hivyo yani hata tutoke kidogo tukatembee tembee, umeona. Basi nikamwambia ngoja basi niongee naye ndugu yangu hivi dakika moja. Basi mimi nikaenda pale dukani, nikamwambia da Tony, ngoja nitoke naye mara moja huko nikaangalia angalia mazingira, ila Kinachoendelea chochote mimi nitakwambia, nitakujulisha. Akaniambia poa mwanangu, wewe kwa tu makini, si kwa tekea hawa mama hawajajua kama ana maradhi au nini. Sema tumetumia hata na hizi kinga, sio zile sijachie sana. Umeona? Basi akanipatia mawaidha yake. Basi tukawa tumenaniliwa, tumemwacha kiivo. Basi sasa nimetoka pale kwa Tony, tunarudi kwa huyu mama huyu. Mama akahesabu hela, sio zile, akahesabu 10,000 10,000 kama tatu hivi. Akaniambia chukua kampe yule. Maana ile si pikipiki ile si na nini au kampe tu hizo hapo hela. Maana da nikamwambia ja, basi mimi nikafika pale sasa masiasia, nikamtania nikamwambia zile hela baba niwekee huko. Nikamwambia hela nitunzie huko kaka. Hana shida, hana shida bora. Bali hapa penyewe naenda kile kitu tutagawana. Nikamwambia niwekee hizo hela, hamna shida. Basi katoka akamwambia bye shemeji, akamwagaga akamwambia haya. Basi katoka pale. Nikarudi kwa yule mama mtu, basi tukawa tumeondoka naye. Yule mama alikuwa anaitwa Laika, mwenyewe anakuambia mimi naitwa Laika. Basi hii tumefika sasa, cha ajabu.